Mama, mama, mbona umeondoka mapema? Na unajua kabisa ndio nilikuwa nakutegemea kwa kila kitu changu. Natokea uondoke, sina mahali pa kuegemea. Nahisi kama vile nimetegwa. Kula yangu ni ya manyanyaso, kula yangu ni ya msimango. Mungu, kwa nini umemchukua mamangu mapema? Wewe unichukua mimi Mungu. Ona sasa, ona nazalilika kijana wako, sioni hata pa kuemea. Mama.
Kijana, mbona unakuwa ni mtu wa kulia kila siku kwenye kaburi la mama yako? Kwani unataka kusema Mungu amefanya makosa kwenye chaguo lake? Mama ametangulia, mimi nitafuata zeni na wewe pia utafuata. Mungu hajafanya makosa ujue. Kila mtu atakufa, hilo ni jukumu letu. Na kuomba tu, potezea, kaza, fanya mambo mengine, maisha yaendelee kama zamani ulivyokuwa unaishi na mama yako kwa furaha. Na mimi nataka nione kuona kila siku ukiwa na furaha, na sio kila siku kuja makaburini kumlilia mama yako na kulalamika. Hiyo inakuwa ni kufuru sasa kijana.
Hujui, hujui mama, hujui, hujui, hujui. Hujui, hujui, mimi naumia tena kitambo, hujui.
Pole pole kijana. Pole kijana.
Hujui napitia. Mimi ningekupata.
Ndo tayari ishatokea, inabidi hivyo.
No, no.
Na sio kila siku kuja kulia kwenye kaburi la mama yako. Hata mama yako mwenyewe unamtia unyonge. Eh? Wewe unaona upo sahihi unachokifanya?
Ningekupata viatu vyangu meme mara moja tu vibaya, usingeweza kutembea navyo. Kwenye maisha yangu mimi naona giza tu, yani sielewi hata nifanyaje.
Jua inauma. Sema kaza, wewe ni mwanaume bwana. Kaza kijana.
Hivi mwanamke umefundwa kweli? Yaani unaondoka hapa nyumbani bila taarifa yoyote kwa mumeo. Tena ulivyokuwa mshenzi wa tabia, umeondoka jana jioni unarudi hii asubuhi hapa. Wewe unamchukuliaje? Eh? Tena cha kushangaza ni mke wa mtu. Serious.
Mume wangu, unajua kabisa kama mimi kule nimeenda kulipa fadhila. Sio kama uelewi. Mami nataka tufanyie mambo kibao. Kwa hiyo mimi nimeenda kulipa fadhila kule mume wangu. Unajua mume wangu kilichotokea huko kitu gani? Mambo humu tu. Nakwambia mume wangu huko nilikuwa na kifua 50 changu nimeweka hapa pembeni. Nakwambia naona aibu kutoa. Unajua kwa nini? Hey, watu nakwambia mikabati humo. Nakwambia vitata. Maana hiki nakwambia mtu anatoa kule milioni, mwenye 300,000, mwenye 500,000, mwenye kiasi fulani. Mimi na hela, sina hata hela rafiki yangu. Mpaka nilikuwa naona uvivu, nakwambia kwenda kutoa hela, nakwambia nikucheza nimecheza. Nimecheza. Nimejiachia mume wangu kwa kweli nashukuru. Nimempa hela. Nakwambia yule mama akwambia kapata vitu. Wewe acha. Mungu.
I wonder.
Kwa hiyo mume wangu, mimi sitaki hata kugombana na wewe sasa hivi. Maanake tu nakuona tu nimekuja zangu hapa unanijibujibu ovyo. Unajua unauleta huo ushamba ujue. Huo unauleta ushamba. Ewe umetoka huko Mbwinde huko unaleta ushamba wako, mimi sipendi ujue. Masala sasa hivi ya kuagana hakuna. Mimi nimetoka hapa naenda zangu sehemu narudi, mambo kama kawaida, haina shida. Unazoniletea mimi wewe ushamba. Alafu nimekuona tu toka mwanzo pale. Mama amejibu huyu sijui usungo, sijui kidude gani, sijui kidude gani, maneno kibao. Alafu mimi nakuwa sipendi kama nini. Nakuvumilia sana wewe mwanaume. Ila hujui tu mimi sipendi. Wewe ungenijua wewe. Usingekuwa unasema maneno yako ya ovyo. Kikubwa mno wewe mpaka nikuage nini? Mimi na yeye tunalala kuanzia asubuhi, mchana, jioni, muda wote tupo hapa. Nimetoka tu mara moja nikuage na kuaga nini wewe mwanaume? Wewe. Una kazi ya kufanya?
Unayopitia ni haki kweli ya
Naomba uwe na nidhamu na kinywa chako kipindi unaongea na mimi. Kumbuka unaongea naye hapa mbele yako ni mumeo na sio wapumbavu wenzako mtaani huko. Unanielewa wewe? Alafu kitu kingine, mimi wewe kuwa chaguo langu kabisa. Ni wazazi wangu tu wamenishinikiza kuwa na wewe. Ile mimba niliyokupatia kipindi kile inanilazimu mimi niwe na wewe, lakini sikuwa na malengo na wewe katika maisha yangu. No, naongezea tu matatizo.
Kwa hiyo mume wangu, kumbe mimi nakaa naye muda mrefu hapa, unipendi. Nimetoka tu mara moja nimeenda kwenye shughuli, unanipiga bila sababu. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Na sijai kukupenda na sitokupenda katika maisha yangu.
Sawa, na mbona siku hizi unabadilika sana? Naona siku hizi una wanawake zako huko nje. Unanifanyia mimi? Sijapenda kabisa.
Kwa hiyo wewe hujui ulichokifanya. Tena nitakupiga na nitaendelea kukupiga tu. Wewe ni msungo. Unafikiri mwanaume mwenye akili timamu anaweza kuwa na mwanamke kama wewe? Sasa naomba usikize kitu kingine. Nenda kumalizana na huyo shoga yako Mwajuma si nani huyo ambaye anakutoa akili, unaonekana huna akili wewe. Afu zeni nakuja kumalizana na wewe.
Mimi msuka, mimi msuka mangu. Unanitukana kabisa. Mimi msuka. Sawa baba, najua sasa hivi upendo umeisha. Na kunitukana mimi msuko, mimi matusi yote ya kuoni mimi nisifanye kitu. Sawa.
Ah, baba mwenye nyumba mdogo. Na leo mmoja kututembelea. Let's habari.
Hizi nini?
Hizo funguo hizo. Mwanzo masuala ya kitoto. Hizo funguo bana. Haya, lete habari. Manake hapa nimechoka, nataka niingie ndani.
Funguo. Kuanzia leo sihitaji kukuona tena hapa. Ndio kufunga chumba chako.
Ah, kivipi sasa unafunga chumba changu na kama mimi mwenyewe sipo? Na sababu gani zilizokufanya wewe ufunge chumba changu?
Unadaiwa kodi miezi 8 mizima. Unakaa kabule tu hapa kwa babako.
Hapana, sio kwa babangu. Ile niliongea na babako wewe mwenye nyumba hii ya kwamba nivumilie ndani ya wiki hizi mbili tatu, kuna kazi fulani naisikilizia mchongo wa hela, kwamba nikipata nitampa kodi yake yote ya miezi 8. Sasa mbona kama sikuelewi yani kuna shida gani nyingine au kuna criminal au vipi yani sielewi.
Unasema ukipata kazi. Kwani hiki ni kituo cha watoto yatima? Unakaa miezi 8 bure, alafu unasema nikipata kazi. Wewe
Sawa. Mambo sio mengi. Hapa sio kitu cha yatima, sio kwa baba yangu, sio kwa nani. Yaani hapa nimekuja nimepanga. Lakini kwa sababu maisha yameniendea long kidogo, mimi ningeomba wewe ni kijana mwenzangu. Usichukue maamuzi magumu kisa umepewa usimamizi wa nyumba hizo zote ambazo wenyewe mnapangisha. Hapa nina simu. Hii hapa. Hii simu inaitwa Sony. Uwezo wa kuiuza kwa 350,000 unao uwezo huo. Lakini kwa sababu nyinyi mnaendelea 250,000, uza hii simu, mtachukua hela yenu, alafu mimi inaobakia mtanirudishia mimi mwenyewe, maana yake mwenyewe na uhaba pia wa pesa. Hizi hapa line natoa. Simu hii hapa.
Kwani mimi dalali?
Siki.
Mimi sitaki simu, mimi nataka hela na kila kitu kilichopo ndani ya haki yangu.
Sasa inakuwepoje sasa ni haki yako ya kwamba hivi vitu ni vya kwangu mimi? Hii haiwezekani hata kisheria, haipo hivyo. Lakini pia hivi vitu vilivyokuwa ndani vina thamani kubwa kuliko hata hiyo pesa ambayo unanidai. Kumbukeni Mungu kuna godoro la 350,000 nchi 8. Alafu wewe unataka uchukue hivi hivi. Sawa, sawa. Tuseme sijawalipa pesa yenu ndio maana nataka mtumie nguvu. Basi mnipe hata picha za mama yangu basi. Mnipe picha za mama yangu. Alafu mimi nitahangaika ndani ya siku mbili tatu. Nihakikishe nawapa pesa yenu, hata nyumba yenyewe basi nitahama, nitatafuta hata sehemu nyingine niishi.
Wewe umupatie hata kijiko. Sio, umenielewa? Nakupa siku 11. Ukipata hiyo hela nitafute. Nitakukabidhi funguo, utaingia ndani, utaandaa kila kitu chako vizuri. Na usipokuja ndani ya siku 11 hizo, nitaandaa mnada. Kama na watu benki wanaofanya mnada, si unaona aga? Andaa mnada mzuri kabisa, vitu vyako napiga bei. Zile nguo matamba matamba. Mayo nguo yenyewe una nguo basi nguo yenyewe mbovu. Na pia moto zote hata kutumia deki haifai. Alafu wewe kama ushasikia vijana wa kileo wanasema huruma sio malezi. Kwa hiyo Sinaga huruma huruma. Na nikupe taarifa. Kitasa pale nimebadilisha.
Sitamani viatu vyangu ukivaa hutembei. Napiga goti na muomba Mungu, umekosea nisamehe.
Ni kama nimechuna ngozi nikiwa mzima, mshika kibatari niliyemtegemea amekizima. Basi sikike japo kwa mbali kelele yangu ya mutima. Hapa lipo mbele sioni giza, taa imezima.
Bwana, kazi yangu sasa hivi imekuwa ngumu kweli kweli. Yaani watu wamegoma kabisa kurudisha namba kwa Mungu hawafi yani. Hasa na hapo afadhali ya mimi. Najua hapa nalinda mwisho wa mwezi nakula 50,000. Au wanauza majeneza sasa. Watu sana wanalala njaa kila siku. Wewe acha. Alafu usiku wananisumbua kweli, haswa yule Juma yule. Mara nikiona mara kavaa nguo nyeupe, mara nguo nyeusi. Ila leo nimejipanga na kitu na msuba wenyewe wanaita ngaa, unajua ngaa wewe? Ndio mambo yetu.
Poa mzee. Tembezee basi mwanangu.
Asmani leo napenda kudundia. Ai,
tembeza mwanangu.
I wonder.
Angalia sasa usikate sana sasa.
Yeah?
Leo kikali mzee.
I wonder.
Wewe unaenda wapi huko hamna njia? Njia yupi?
God have mercy upon us.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
I wonder.
Wa mzee, hapo nyewe nataka kulala hapo. Maana jioni umejiachia mwenyewe. Alafu isitoshe huko kuna mbwa. Angalia sijawafungulia na wewe kaja kulalia hapo. Sio sehemu salama, tafuta sehemu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Ngoja niende.
Usitamani viatu vyangu ukivaa hutembei. Napiga goti na muomba Mungu, umekosea nisamehe. Huenda haya malipo yangu, Mungu Baba nisamehe.
Wa vipi mwambie maskani mle kama yule vipi?
Sasa mimi kuna Tulia bwana, hii simu iache bwana.
Tulia kwanza. Tulia, jichenge.
Tulia basi.
Jichenge.
Subiri basi.
Jichenge.
Kwangu ya nini baba? Ugomvi.
Jichenge.
Subiri basi. Mwacha yangu.
Tulia. Ano watu wengine unajua wanapita maskani usiku, watu wana mapara kama haya. Rafiki yangu mtu anapita usiku aeleweka. Ngoja niondoke sasa.
Usitamani viatu vyangu ukivaa hutembei. Napiga goti na muomba Mungu, umekosea nisamehe. Huenda haya malipo yangu, Mungu Baba nisamehe.
Wala misina mama, lafu imenipiga jamaa, tena naumia, pakulala sina, tena naufia jamaa, kula kwangu kwa shida, nimenyongea, hata nguvu sina, ninapokaa nimefukuzwa, sina pa kulala, mauzauza, hata vitu vyangu navyo ameiba. Mcheza kwao kweli hutunzwa, hata ndugu zangu wamenitupa, mbona kadunia inanifunza. Mbona mama umeondoka mapema? Ai mama, mbona mama umeniacha mapema? Ai mama.
Mama, nakuchukia, sijawahi kukupenda hata siku moja, na najuta kuzaliwa na wewe.